Jana nilimwona mama mmoja ametokea Mbeya na yuko na mtoto. Ukimwangalia yule mtoto na kwa maelezo ya yule mama, ilionekana fika kabisa kwamba hata mifupa yake ile sijui inavunjikaje, yani sielewi. Nikawa namuuliza RMO jana usiku, akasema kuna mambo mengine hata hatukutani nayo hata chuoni, yani kesi yake ni ya tofauti. Sasa yule mama hapa kwetu hatuwezi kumtibu, yule mama lazima aende MOI. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na kampuni ya ndege. Kesho asubuhi Mungu akituwezesha tumsafirishe kwenda Dar es Salaam pale MOI, yeye na mme wake, ili mtoto wake akapate matibabu stahiki. Mama yule kaeleza alipofika hapa alikuwa hajui kama mtoto wake pia ana changamoto ya uti wa mgongo, lakini kwa vipimo vilivyofanyika hapa jana, ye mwenyewe amepata picha kwamba kumbe mtoto ana matatizo zaidi ya yale aliyoya. Lakini kwa nafasi ya kipekee niwashukuru sana watu wa Mbeya walioamua kumchangia yule mama nauli, na yule mama amelala hapa kwenye hivi viwanja vyetu vya Sheikh Amri Abeid kwa siku mbili akipigania uhai wa mtoto wake. Naelewa yule mama ni mmoja kati ya wamama wengi wanaoteseka na watoto. Naelewa huyo mama ni mama mmoja kati ya wamama wengi walioachwa na waume zao kwa sababu ya kupata watoto ni changamoto. Lakini nina neno moja tu kwa kina mama, msikate tamaa. Maadamu Mungu yupo, iko siku atawainulia watu watakaosimama kuwapa nguvu katika mapambano ya kutetea afya za watoto wenu.